Ni hivyo tu, ni mjumbe wa mkutano, sijui nina vyeo vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sasa, na ni mbunge.
Eh.
Kwa hiyo hadi sijui kutoka huko aje apange safu, sijui mwenyekiti wa wilaya, sijui nini, no, labda niwe nimekufa.
Eh. Mm.
Hakuna mtu atakayepanga, tutaweka viongozi wanaotakiwa kuwa viongozi, ikiwepo mimi mwenyewe kwenye kamati ya siasa.
Mm. Mm.
Mpuzi mpuzi tafyeka asubuhi tu, huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Wala hata hakutakuwa na mjadala. Mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu.
Mm. Mm.
Brother, mimi ni mafia, yaani ulikuwa unijui mimi ni mafia, sio mafia.
Mm.
Na hapo ameniongezea ka nafasi ka kuwa mbunge, balaa lake ni kubwa.
Mm. Mm.
Nikaona vijana wale mliowatuma Kalamba Zito wananiandikia message kwenye Facebook, wameona moto wangu, waliniandika wakasema, Baraka ametutuma tukutukane.
Eh.
Nikasema yes, tukaneni, mtaishia jela. Mimi soma Locha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimetoka mtaani barabarani, watu wawili, mimi na Mbogo, tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum.
Mm.
Kwa hiyo mtu atapokea hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi vita, anaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo, nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, takuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila kitu, ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa hiyo wala usihangaike.
Na okay.
Ningekuwa kama mimi eti ndio natafuta ubunge kama wakati ule ndio ungekuwa unaniambia stori hizo, eti kwanza uniambia panga safu, wacha wapange, watanikuta mashine.
Mm. Mm.
Ni mafia yaani.
Na okay.
Baraka kia sijui uko Kikozi, walimu wakaniambia Baraka anatuambia Justin anaweza kuwa mbunge jimbo la Kwela. Jamani, watu wanapoteza muda wake, haje kuwa mbunge kamwe, hata kama baada ya miaka sijui 20 nitakapoondoka mimi, hawezi kuwa mbunge.
Eh. Mm.
Unapoteza muda wako, mnapoteza muda. Safu hamwezi kupanga, labda mimi nimekufa hivi kweli, mimi na akili yangu nipangie safu mimi nyinyi? Nimesoma, nimefanya kazi, serikali imenipeleka Bulgaria kusomea mambo ya usalama, nimefanya kazi Ikulu, alafu ati nyie mje mnipangie utawala?
Mm. Mm.
Brother, sasa nimekufa mimi. Kwa hiyo nikwambie hiyo mission is impossible mission.
Eh.
Jimbo sigawi, mimi ndio nimekuhamisha jimbo lisigawi. Nataka niwaonyeshe adabu kwamba umekutana na mwanaume ni msomi, nimefanya kazi nyingi serikalini, niko bungeni, ni mafia pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sifikiri kazi rahisi, wala watoto mliwatuma mshani, mtukaneni, hawawezi, wataishia wote jela. Anayetweet tu, anayenitukana kwenye WhatsApp anapambana na dola.
Mm.
Yaani mimi ni mashine moja ya hatari, ni mafia.
Na okay.
Kwa hiyo ngoja nikwambie Baraka, wewe Justin unamdanganya, tuende atakuwa mbunge wa wapi brother?
Mm. Mm.
Labda yeye nikiwa hai atapitia wapi? Chama gani?
Sawa sawa.
CCM hii akapita sasa neki taifa, mimi nipo.
Eh. Eh.
Hiyo ni kazi ngumu. Kwa tukaeni tufanye kazi. Hata unaponipigia mimi ni nani ni nani, nimesikia dogo Mazito amesema kamtukane, walimu wa Tentula wote wananipigia simu, Baraka amekuja kutuambia tukutukane.
Siki,
Nikasema yes, taanza na nyie, tamalizana naye anayewatuma. Maana mimi ni sio mtu wa mchezo mchezo brother, ni mtu hatari sana.
a, sasa
Hiyo yani kama jamaa mpole, lakini nikiingia kuonyesha umafia ni mafia kweli, kwa sababu mimi sipendi mtu anayeletea mambo ya kiuni, sijui ni enjoy.
eh, sikiliza nikwambie, unasikia Kadeusi?
Sikiliza Baraka, wewe sio yangu mnamdanganya nani?
Naomba na mimi nipe nafasi.
Wewe Justin kagombee, sijui unakula na nkanga, yaani mtampotezea hela nyingi, lakini hawezi kuwa mbunge. Hicho ndio nakuhakikishia, hawezi kuwa nani mbunge.
Sama naomba na mimi niongee.
Mimi nipo hapo. Usiongee Baraka tena, umenipigia simu umenichokoza, wala ndio una kama watoto wanitukane Facebook, nilikuwa nakutafuta nikasema Baraka huyu tapoteza hata malengo yake ya kazi zake, kwa sababu mimi nikija huko ni kumba kumba na yaani ni kumba kumba ambaye ni mafia, sio kama Malocha hajasoma yule, mlimnyanyasa sana mkamtukana.
Eh. Eh.
Mimi ni msomi, kila kona ya nchi hii, kila chemba cha chama hii naijua. Wewe utaona, takuja nikuonyesha advertising mwezi wa 7.
Tutajua kwamba huyu brother ni mashine. Nigawe jimbo na muogopa nani? Acha aje waone ili waheshimu kwamba inabidi tuheshimiane. Sigawi. Waziri mkuu anasema ni bwana jimbo lako kubwa, nikasema usigawe brother. Nataka kuna watoto.
Sasa Unasikia Kadeusi?
Hapana Baraka, wewe umenihujumu, umewatuma watu wanitukane. Bahati nzuri nimewabaini wote, ukiwa Ikozi nani wako alinipigia simu, nikamwambia huyu Baraka ameanza kunitengenezea eti wanapambana na Justin wapange safu. Hata hivyo pia wanapogombea watapitia wapi? Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni mjumbe wa halmashauri kuu, pia ni mneki kupitia bunge.
Sasa kwa nini usinipe nafasi na mimi nikazungumza?
Kwa hiyo nikasema Wewe unanihujumu, umeandaa watu wanitukane.
Sikiliza, hata kama na kuhujumu, kwa nini na mimi usinipe nafasi nikazungumza?
Naongeaje na wapumbavu bwana?